Hello, karibu DuHosting. Watu wengi wamekuwa wakiuliza ni jinsi gani utakavyoweza kusajili domain halafu katika contact ukaweka watu tofauti. Chukulia kwamba wewe ni reseller na unapokuwa reseller unasajili domain za watu wengi sana, na usingependa kila domain ikawekwa contact zako. Na kwa nini usingependa hivi? Ni kwa sababu unaposajili domain na ukaweka contact zako, kisheria wewe ndio unakuwa mhusika wa ile domain. Kwa chochote kitakachotokea katika ile domain, wewe ndiye mhusika mkuu. Mchukulia mfano, umetengeneza website alafu ukaweka domain yako, labda wewe ni developer pia, ukatengeneza website alafu ukaja kuweka contact zako, alafu ile website ikatumika katika tatizo au shughuli yoyote ambayo ikaingiza katika matatizo. Kwa wanapokuja ku trace back, kitu cha kwanza kabisa kuona kwamba nani ni mmiliki wa hii domain, na mmiliki wa hiyo domain utaonekanika ni wewe, ambapo katika WHOIS details zako ndo zipo. Kwa hivyo inashauriwa sana na hata mamlaka ya mawasiliano TCRA wamekuwa wakituambia sana kwamba tuwasiliane na watu wetu wote wanaosajili domain, haswa haswa resellers. Wanaposajili domain waweke details zao. Na pia hii inasaidia sana hata kwa mteja. Assume kwamba wewe ni reseller, umesajili watu wengi afu ukapata tatizo lolote, maybe ukaondoka. Lishatokea hii tatizo kwamba kulikuwa kuna reseller amesajilia watu alafu yeye akawa amefariki. Kwa hiyo watu wote domain kazika kwa jina lake. Ilitupa tabu sana mpaka kuja kuwajua watu wa moja wa moja na kuja kuwapelekea taarifa. Na pia mara nyingi sana inatokea hata domain inakuja nafutwa bila muhusika kufanya nini, bila muhusika kufahamu. Kwa hivyo system yetu inayo option inayokuwezesha wewe taarifa nyingine zote kama unafanya ni billing na kila kitu, mawasiliano kati ya Dudumizi pamoja na wewe yatafanyika katika email yako, ila yale tu yanayohusiana na domain, maybe domain ina expire, domain inaisha muda wake, domain pengine inatakiwa mtu atumiwe ile transfer key na vitu kama hivyo, haya mawasiliano yanaweza yakaenda moja kwa moja kwa mmiliki wa ile domain. Kwa hivyo basi, video hii nitakuonesha ni hatua chache sana ambazo unaweza wewe ukafanya mpaka uweze kukamilisha hivyo. Hivyo twende kazi. Hatua ya kwanza, unapo login katika website ya DuHosting, utaenda moja kwa moja hapa katika sehemu ya account na utabonyeza moja kwa moja katika security setting. Baada ya kubonyeza security setting, utakuja utabonyeza hii sehemu ya contact. Sehemu ya contacts hapa utaziona contacts, ila kama ni new contacts then utabonyeza sehemu ya new contacts na kuweka kwanza kuweka contact zako na kuweka go. Kwa utaongeza jina la kwanza, let's say mimi naingiza Lucy, jina la pili ambayo ni Lucy Vincent, company anatokea Dudumizi Technologies, email yake nitumie labda support@dudumizi.co.tz. Ninakuja kuweka namba yake ya simu, namba ya simu ya Lucy. Let me pull back. Let me take the number ambayo ni 065595 1, ngoja niweke nyingine 07 076 0797 816 728. Labda nikiweka namba hii random, nikaweka hapa Tegeta, nikaweka details zake Lucy, nimekuwa nimemaliza. Kwa hapa nimeweka tu details za Lucy, ile contact unataka kuiweka hapo, utachagua nini hii contact inatakiwa itakuwa inafanya. Kwa mimi labda nikasema tu atapata domain renew notice, registration, confirmation and etc zinazohusiana na domain. Huyu hatapata any support, hatopata invoice yoyote, hatopokea email yoyote, sio reminder, hatopata welcome email yoyote. Kwa yeye tu atapokea message kwamba domain inatarajiwa ku expire, domain inafanya nini, na huyu ndio kama ndo mmiliki wa account yako. Baada ya hapo utabonyeza save changes, Na akaunti imekuwa created successful. Unaona hapa tayari pana Lucy Vincent. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya hapo utaenda sasa katika ile domain ambayo unataka kubadilisha its details. Kwa mfano labda hapa mimi nataka hii ya DuHosting au ya Tanzmed, nitabonyeza manage. Baada ya kubonyeza manage itakuja taarifa za zinazohusiana na hii domain. Kwa hiyo nikija katika taarifa zinazohusiana na hii domain hapa update the WHOIS contact information for your domain. Kwa hiyo ikija katika hii page uta scroll chini na utakuja hapa update WHOIS information na itabonyeza. Baada ya kubonyeza hapa sasa, hatua inayofuatia itaniletea mimi contact ya sasa hivi na contact ninayotaka. Usimuona hapa, naweza kuta use existing account contact or specify account contact. Kwa hiyo nikitumia existing, maana yake naweza kachagua, nataka nichague ile ya mtu ambaye unayemtaka. Baada ya hapo utabonyeza save changes, automatically hii itakuwa imebadilisha WHOIS contact na kupeleka WHOIS contact za Lucy. Au unaweza ukaamua kwamba specify below ukaziandika wewe mwenyewe tu, labda usitaki kule kabisa. Inawezekana hautaki Lucy awe ana aingizwe katika contact yako, basi moja kwa moja tu unaweza ukaja hapa katika update WHOIS information ukaingiza tu taarifa ambazo unataka wewe uzi update. Baada ya hapo ukishabonyeza save changes, automatically itaenda itabadilisha contact information. Kwa tumeona ni njia rahisi sana ambazo wewe unatakiwa kupitia. Cha kwanza uta create, utaenda katika security setting, uta create contact hapa. Baada ya ku create contact, utaenda katika ile account ambayo unataka kuibadilishia contact zako. Utakwenda na utakapoenda katika ile account utaenda hapa chini utabonyeza update WHOIS contact information na automatically hiyo system itafanya nini? System utabadilisha information ambazo katika ile domain yako, ambapo kwa mfano kama hapo ukiangalia unaweza kubonyeza hapa use existing, maanake hapo utachagua ambayo ipo tayari use existing pamoja hapo utachagua. Kwa hiyo unaweza ukaacha the admin contact ukaendelea kuwa wewe kama reseller, lakini registrant contact ukamwachia mtu ambaye mwenye ile domain, sababu huyu ndo atakaye kuwa responsible endapo kitatokea kitu chochote. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa jinsi gani umuhimu wa kuweka contact za mhusika na tumeona hatua utakazopitia katika kuweka contact za mhusika. Hivyo basi, siku ya mwisho tutatarajia domain nyingi au domain zote zitakuwa zina contact details za wahusika bila wewe kama reseller kuogopa kupoteza power ya kuinvoice. Hakuna invoice itakayotumwa kwa yule contact details as long kwamba hiyo account ni ya kwako. Kinachobadilika tu hapa ni the WHOIS information. Mfano the WHOIS information, nikienda karibu TZ, ngoja nikuoneshe domain search, domain payment ya domain search. Kwa mfano hapa nikaingiza dudumizi.co.tz na nikaja nika search. Kuna information ambazo zitakuja zinatokea. Simuona sponsor and registrar, huyu ni Dudumizi, administrative contact na technical contact ni Dudumizi Technologies. Kwa hapa tunategemea au tunataka itokee yule mtu ambaye ni nini, ni mhusika. Ni information hizi tu, lakini sio information za billing wala sio information za sehemu yote, ambapo hii sasa itasaidia hata endapo itatokea matatizo yoyote na hata kwamba domain sometime wewe umesahau, lakini maybe hauna automated system ya kuweza kukuremind kama reseller, lakini mteja wako anaweza akapata message na kaja akamwambia, "Oh, nimepata message kwamba domain yangu ina expire, can you help me to renew?" na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ina msaada sio tu kwa registry TCRA wala sio tu kwa registrar kama DuHosting, bali pia wewe kama reseller au domain Ambaye au mtu ambaye unawasajilia watu wengine katika kuhakikisha domain has expired. Ni matumaini yetu kwamba mafundisho haya yatakuwa na msaada mkubwa sana, na tunategemea sana domain nyingi sasa zitabadilika na zitakuwa na contact details za wahusika. Asante sana kwa kuchagua Do.